Ni siku ya wananchi kwa maana ya Young Africans. Leo hii tukitazama, tunatazama mbele pale, tamasha huku likiwa linaendelea, tunaona magari mawili, gari za kifahari zikiwa zinaingia na tayari kwa surprise kwa wananchi. Je, huyu ni nani anakwenda kutua dimbani kwa staili hii? Zinakuja taratibu taratibu, hana hata haraka. Ni nani huyu anayefika hapa, analetwa kifahari hivi? Ni nani? Je, ndo tukio la kwenda kutambulisha wachezaji linakwenda kuanza au namna gani? Vipi? Mahakika tamasha la wananchi limekuwa zuri sana, limeshahada limesheheni. Ukiangalia uwanja umejaa vile tofauti na watu ambao walikuwa wamezania. Hata tukitazama mbele yetu ndio magari kama unavyoiona, lakini niko na mwenzangu hapa Siwema atuambie labda yeye anahisi nini labda hiki kitu ambacho kinakuja katika dimba hili. Na magari tukiangalia mbele yetu ni magari mawili. Siwema, unadhani ni nini kile ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya sasa hivi?
Yeah, of course kinachoendelea hapa na kama tunavyoweza kuendelea kushuhudia hapa, tunamwona Maulid Kitenge wanamuita mwenyewe, lakini ameambatana na Zembwela. Hawa tunawafahamu wenyewe wanajiita wazee wa baraza. Pengine labda ni kawaida yao kuona katika matamasha ya Young Africa. Ni mara ya pili hii tunaweza kuwaona wakitamashisha ama wakisherehesha vizuri zaidi matamasha ya Yanga siku ya Mwananchi, na leo tunaona uitikio wao hapa. Pengine labda shauku kubwa ni kumwona Haji Sunday Manara atakuja kufanya nini leo hapa, maana tamasha lililopita hatukumuona uwepo wake, lakini tunaona magari ya kifahari mawili yanaingia hapa. Pengine labda ni surprise ya muundo tofauti ambao wameamua kuutumia kuingia uwanjani hapa. Namuona kwa mbali amekwisha shuka na yeye anawapungia mikono wana Yanga. Hii ilikuwa ni furaha kubwa. Lakini nikwambie Cosma, kitu ambacho leo kimenifurahisha zaidi kwa upande wake Haji Sunday Manara, namuona yupo na twiga wake bwana, si unamuona?
Inaonekana hamwachi, wana mashabiki wengi wanasema kwa nini anapokwenda anatwiga kwa pembeni.
Twiga aliombwa msamaha takriban wiki nzima, bwana asirudi nyumbani kwa ajili ya kuwaita wanayanga waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, na kweli tumeweza kuiona kazi yake, tumeweza kuiona kazi ya idara ya habari na mawasiliano klabu ya Young Africa ikiongozwa na mkuu wa idara Ali Shaban Kamwe, lakini pia Haji Sunday Manara akiwa kama msemaji mkuu wa klabu ya Young Africa. Yeye aliwaahidi viongozi wa Yanga, aliwaahidi wana Simba, aliwaahidi wa Tanzania na wapenda soka wote ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa full house, na kweli tumekuja kulishuhudia hilo. Mwenyewe anasema ni kawaida yake, maana tulishazoea kuiona hilo hata ilivyokuwa upande wa pili, na leo limejirudia tena. Pengine labda ni namna tu anavyoweza kuzimaliza hamasa zake pale pindi anapokuwa na jambo lake kuwaita watu wake anaowatarajia.
Bila shaka tunatazama tunapoiona sura ya Haji Sunday Manara, tukitazamia unaofuata ni utambulisho. Unadhani utakuwa utambulisho wa aina gani? Tulishamzoea bwana Haji Sunday Manara, ana mambo mengi sana.
Umemwona alichokifanya, lakini amechuchumaa katikati ya dimba la Benjamin Mkapa akionyesha ishara ya kumisi sana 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 nyasi hizi za Benjamin Mkapa. Takriban miaka miwili hakuweza kuingia hapa toka pale aliposimamishwa na kuzuiliwa kujihusisha na shughuli zozote zile za kuzungumzia mpira. Leo amekuja tena kwa mara nyingine, anajiita the king is back, return of the king, ndo anavyosema mwenyewe. Alisema amemisi sana namna gani ambavyo pengine muonekano utakuwa kitofauti. Amesikia tu baadhi ya vitu vimebadilika, lakini hakuwa na uhakika. Anakagua magoli. Bwana, mimi ni kitu ambacho kinanifurahisha sana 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 kuweza kuona namna gani utofauti unatengenezwa katika kuboresha mpira wetu wa Tanzania. Tunafahamu ligi inazidi, anasujudu bwana.
Tunamwona Zailisa naye akiwa bega kwa bega kama unavyomuona.
Muite Twiga, muite Twiga.
Twiga.
Ya, anamwita mwenyewe Twiga akimpendezesha hivyo. Huyu ni mkewe, tunafahamu popote pale ambapo Haji Sunday Manara anakuwepo, tunamuona na mkewe huyu Zailisa akifahamika kwa jina hilo, lakini tunatarajia kusikia kitu gani ambacho leo hii amekuja nacho hapa. Anasema na utofauti wa utambulisho, amezungumza sana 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 hilo. Pengine labda tunakuja kushuhudia kitu cha namna gani kutoka kwake, tulingoje hapa. Lakini shauku yangu kubwa Nikiona wakifanya pamoja na Ali Shabani Kamwe. Sio mara zote tunaweza kumwona Ali akisherehesha matamasha makubwa kama haya, lakini pengine labda siku ya leo inaweza kuleta mvuto na jibu kubwa ya kwamba watu hawa pengine wana migogoro.
Okay, sawa. Unafikiri kutakwenda kuiva au tuseme mashabiki wa kutoka ameanza kuingia Bugatti mpaka sasa, unafikiri mapokezi yao yameenda kuwaje? Wamefurahishwa na kitendo cha kuingia Bugatti au walihitaji mtu mwingine aingie?
Mashabiki kwa sura zao za mwanzoni kabisa, pale ambapo wenyewe walikuwa wanahesabu kwanza zile siku ambazo bwana Haji Sunday Manara ama Bugatti kama anavyoweza kujiita za kutumikia adhabu yake ambayo amepewa na shirikisho la mpira Tanzania hapa TFF, lakini mapokezi makubwa ambayo tunaweza kuyaona, wamemfurahia sana mara pindi tu alipomaliza adhabu yake hiyo, lakini ilikuja kama sintofahamu baada ya kuanza migogoro, pengine kuna kuto kuelewana kati yake na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe. Nikaona wengi wao sana walirusha mawe, maneno makubwa zaidi kwa upande wake, lakini sasa hivi wanasema safari ya Yanga ugomvi wa ndugu, waachie ndugu wenyewe.
Lakini bwana anaonekana Ali kama kutokuwa na nyuso ya furaha pindi anapokuwa na Haji.
Hapana, hapana, hapana Cosma. Hii ni klabu ambayo tuseme wapo vizuri sana katika sehemu nyingi, lakini ukizungumzia idara ya habari, ukimzungumzia Ali Shabani Kamwe, ukizungumzia Priva Shayo ama Priva Dinho, unaweza ukazungumzia watu ambao wamebobea na wanaweza vizuri zaidi, wameonesha kile ambacho wanacho katika kuongoza vizuri idara ya habari ya klabu ya Young Africa. Na siku hadi siku tunaona baadhi ya vilabu Tanzania na hata nje ya Tanzania wanafurahia kuja kujifunza yale ambayo yanaendelea katika klabu ya Young Africa upande wa idara ya habari.
Kwa hiyo huu usemi wa kusema fahari wawili hawakai zizi moja, washabiki wapuuzie au nini?
Inawezekana, inawezekana lakini tunaona hata kauli hiyo Mwalimu Miguel Gamondi aliikataa yeye.
Tuambie Siwema.
Msimu huu ni msimu ambao Miguel Gamondi alikutana na maswali mengi zaidi, na swali moja ambalo alikuwa anajirudia ni kuhusiana klabu ya timu yake kuwa na nyota wengi wakubwa ambao ataenda kuwa nao msimu mzima ujao, lakini amekataa. Amesema yeye ufahari wako ni wa kwako, kwenye kazi hakuna ufahari. Na hivyo ambao tunaenda kuangaza hata kwa Ali pamoja na Manara.
Hivyo unakwenda wanaenda kuiva. Wanaenda kuiva pale mahali.
Yeah. Tutaenda kuona.
Ni swala la muda. Mtazamaji, na hapa tukiwa tunaendelea na uchambuzi, lakini pia ni matukio mbalimbali ambayo yakiendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona Haji Sunday Manara ni kwa surprise kubwa kabisa ameingia na mpenzi wake tunapenda kumwita Twiga, ambapo ameingia kwa kishindo kikubwa na magari ya kifahari makubwa kabisa mawili. Hii swali kubwa tulikuwa tukiongelea sisi hapa, nilikuwa na mwenzangu Siwema, tulikuwa tunajiuliza, je, fahari wawili wanaweza kwenda kukaa zizi moja? Kwa maana ya Ali Shabani Kamwe na Haji Sunday Manara.
Wachezaji ambao wanaendelea na sasa ni Clement Mzize ndiye ambaye anatambulishwa yule pale. Mzize, yes, anaenda kuungana na wachezaji wengine. Amefanya mazuri sana katika msimu ambao umepita na Yanga ameendelea kumwamini. Alitoka timu ya vijana. Yes, Kibabage huyu pia anakuja, fundi amesajiliwa katika msimu ambao umepita Young African, na ameonyesha umahiri wake mkubwa akicheza michuano pia klabu bingwa barani Afrika. Yes, Duke Abuye, usajili mpya wa msimu huu. Wananchi wanatarajia kumuona makubwa kabisa, hasa katika msimu huu. Duke Abuye, moja ya vichwa ambavyo vimeimbwa sana, fundi huyu anaungana na benchi la ufundi. Manara kwenye utambulisho wake vizuri kabisa, anaenda kuungana na benchi la Duke Abuye. Jeshi huyo anaitwa sasa. Yes, Yao Kouassi ndio ambaye anaitwa huyo.
Jeshi Yao Attohoula. Yao Attohoula amefanya makubwa sana kwenye ligi kuu msimu ambao umepita, sasa akiendelea na kwenye kikosi cha Yanga klabu bingwa barani Afrika. Yeah. Mambo hayo bwana. Jeshi Yao Attohoula anaenda kuungana kikosi cha Yanga. Yes, mtoto wa Kinondoni huyu atakuwa, yeah, Mkude mwenyewe, Jonas Mkude. Jonas Mkude akichezea Simba takriban miaka zaidi ya 10 na nungu nungu, fundi mkali kabisa, akikichafua pale katikati, mnafahamu kabisa uwezo wake mkubwa. Yeah, aenda kuungana. Tabasamu limekuwa kubwa sana ukiangalia hapo wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa na Azizi mwenyewe Ki, Master Key huyo hapo, Master Kiki Aziz Ki amezungumza mengi sana. Azizi Andambwile, kumradhi sana, Azizi Andambwile, moja usajili bora kabisa kwenye msimu huu. Shughuli wanayo Yanga, nimekwambia wameboresha kikosi. Naam, Jean Baleke akitambulishwa rasmi sasa kwenye kikosi cha Yanga. Jean Baleke huyo, yep. Akichezea Simba da, bala lake kubwa sana kama kawaida, shangilia yake ile. Wananchi waki Jean Baleke huyo.
Mapema mno kusema lolote.
Bwana yalikuwa
Amepata mafunzo ya kijeshi,
Naam.
amezaliwa Wete kisiwani Pemba,
Huyu ni Baka, huyo ndo ambaye anakuja kutambulishwa, Ibrahim Bacca, afande wenye
la wazuia magendo la KMKM
Manara akimtambulisha kwa mbwembwe sana Ibrahim Bacca kwenye kikosi. Tazama hicho kikosi hicho cha Young African wakiendelea kufurahishwa, na anayekuja hapa ni Ibrahim Bacca anaendelea kuungana na kikosi cha Yanga. Ibrahim Bacca, fundi huyo, fundi huyo, fundi huyo, kitasa kweli kweli. Shughuli yake mliona kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kwenye klabu bingwa barani. Anapiga saluti, ni afande huyu, anatoa saluti, anafahamu shughuli yake. Yeye ni afande, ana mambo mengi, lazima atoe saluti.
Moja ya team player, mchezaji wa maana sana, na naamini mwaka huu ataimba sana sana.
Yeah. Ibrahim Bacca huyo.
Mkongo pekee asiyejua kucheza densi.
Okay. Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli, moja ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu sana ndani ya kikosi cha Young African ni Maxi Nzengeli. Yaani mtazame namna ambavyo amechomekea, nidhamu yake imekuwa ya juu mno kwenye kikosi cha Yanga. Shughuli yake mnafahamu imekuwa pevu kweli kweli, anajua nini ambacho anakifanya ndani ya kikosi cha Young African. Uwezo wake mkubwa sana na amekuwa hana vitu vingi sana. Yes, baada ya Baka, Manara anakuambia amezaliwa Zanzibar. Kikosi hicho cha Yanga ambacho kitazama ndicho ambacho kinakuja. Anayetangazwa hapo sasa Atakuwa ni Mudathir Yahya ndo ambaye anakuja hapo, lakini kikosi kikiwa vizuri kabisa. Gamondi akiongea kwake. Yes, anakuja sasa ni Mudathir Yahya ndiye ambaye anaingia hapa ndani ya kikosi cha Yanga. Yalizungumza mengi sana, anasindikizwa amezungumza mengi sana. Sindikizwa na vijana wake bwana ambao anampenda sana, mzee wa kupiga simu. Uwanja ule wa Chamazi bwana ndio umoja wa uwanja wake ambao umekuwa na bahati kubwa sana kwa Mudathir Yahya ambaye kimsingi mechi zake nyingi
Alikuwa mtoto wa mfalme.
Prince Dube, mtoto mfalme huyo. Yes. Prince Dube, mtoto wa mfalme. Shangwe la wananchi limekuwa ni kubwa sana. Dube huyo, Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube, moja ya sajili bora kabisa za Young African katika msimu akiwa pale Azam FC, mtambo wa mabao kweli kweli, akifanya vizuri sana kwenye ligi na vitu vingine, lakini unaona namna ambavyo pia kikosi cha Yanga kikiwa pale wanaendelea kufurahia kwa ukubwa zaidi, wana enjoy, wanamwambia piga picha kwanza, njoo huku bwana. Anakaribisha na wenzake. Mudathir ameshacheza pale, imekuwa ni jambo zuri sana.
Africans ambao unaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na Haji Manara akiwa anaendelea na mbwembe zake kuwatambulisha wachezaji watatu ambao wamebaki hapa, Stefan Aziz Ki, Pacome, lakini pia Chama. Hawa ni wachezaji ambao hawajatambulisha bado, na wakati huu anamuita Mwamba. Hivi ndivyo ambavyo Haji Manara anamtambulisha Clatous Chota Chama ambaye amesajiliwa kutoka Simba Sport Club. Hiki ambacho nakishuhudia muda huu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni utambulisho rasmi wa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kunako kikosi cha Young Africans, na Mwamba ni huyu hapa ambaye unamshuhudia, Mwamba Clatous Chota Chama tayari anatambulishwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na anaenda jukwani aliko Haji Sunday Manara, aliko Maulidi Baraka wa Kitenge. Naam, ni utambulisho huu. Tuangalie Haji Manara anamfanya nini. Yes, anaenda kushikana na mikono na Haji Sunday Manara. Naam, na anampa nafasi ya kupongezwa na wana Young Africans. Hivi ambavyo unasikia ni Haji Manara akiwa anamtambulisha Clatous Chota Chama hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki wa Young Africans kama ambavyo unaona wanashangilia na kufurahi kweli kweli. Hiki ambacho kimetokea hapa ni utambulisho wa Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama siku ya kilele cha wananchi. Huyu hapa Mwamba wa Lusaka akiwa anaenda kuungana na wachezaji wenzake ambao wameshatambulishwa. Tusubiri, bado wachezaji wawili ambao hawajatambulishwa na wananchi wanawasubiri kwa hamu kweli kweli. Na wakati huu anamtambulisha MVP hapa akimaanisha Stefan Aziz. Ni mbwembwe hizi za Haji Sunday Manara akiwa anatambulisha wachezaji wa Young Africans. Moja ya vitu ambavyo yeye mwenyewe alisema alivimisi kwa muda mrefu baada ya kuwa kwenye kifungo cha miaka miwili. Uwanja wa Mkapa unalipuka, uwanja wa Benjamin Mkapa unasisimuka kwa shangwe baada ya utambulisho wa Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, MVP, top scorer wa msimu uliopita, lakini best midfield, kiungo bora huyu hapa Stefan Aziz Ki anaitwa kule ambako wako MC. Wanataka kufanya naye nini? Wanataka kumwambia nini? Tushuhudie. Ni Young Africans wakiwa wanamshuhudia mchezaji wao ambaye yalisema mengi kweli kweli kwamba ataondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Tukaona anaongeza mkataba kwenye kikosi cha Young Africans, anaenda kuonana na Haji Sunday Manara mbele ya Baraka Kitenge na wanasalimiana pale. Azizi anasema poa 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 poa, atafanya kazi, atafanya kazi. Naam, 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 naam. Haji Manara anasema Hamisa Mobetto yuko hapa. Je, ni kweli atatokeza hapa Hamisa Mobetto? Ngoja tusubiri. Ngoja tusubiri, na Young Africans wako hapa wanasubiri. Stefan Aziz yuko hapa na wakati huu anaambiwa aende akaungana na wachezaji wenzake. Mchezaji mmoja ambaye amebaki bado hajatambulishwa ni Pacome Zouzoua, na Haji Manara anasema kwa heshima yake ameomba kuvua kofia na kweli amevua kofia. Tunasubiri utambulisho hapa wa Pacome Zouzoua, mchezaji huyu kutoka Ivory Coast. Naam, anaitwa hivi, anaitwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, wananchi wanashangilia kweli kweli, Young Africans wanashangilia kweli kweli. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa Pacome Zouzoua akitambulishwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona ni utambulisho Pacome Zouzoua ambao umefanywa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, ni kilele cha wiki ya wananchi, shamla shamla zikiwa zinaendelea hapa. Na anaitwa kule na MC, lakini hajaelewa bado. Hajaelewa bado. Hajaelewa bado. Lakini bado anaitwa kule. Pacome bado hajasikia chochote. Naam. Tayari wenzake wameshamuelekeza. Bado haelewi nini ambacho anaambiwa. Lugha gongana hapa. Lugha gongana hapa. Lugha gongana hapa. Naam. Kama ambavyo unaona, na Young Africans wanapeleka mataji yao ambayo wameyashinda msimu huu. Kama ambavyo unaona taji la NBC Premier League, lakini taji la FA, lakini pia Toyota Cup ambayo wameishinda pale South Africa. Kama ambavyo unaona, kama ambavyo unaona na kama ambavyo unaona, kama ambavyo unaona mambo mengine yanaendelea hapa. Kama ambavyo unaona, na Haji Manara anasema hatoki hapa mpaka Pacome aende, na wananchi wanashangilia kweli kweli. Ameitwa lakini bado. Na kama ambavyo unashuhudia baruti zinaanza kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, hizi ni nakshi nakshi ya siku ya kilele cha wananchi. Naam, hii ndo siku yenyewe, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Yalizungumzwa mengi, yalisemwa mengi, lakini kiuhalisia yalikuwa ni kushuhudia nini ambacho kinafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanafurahi, wananchi wanapata shangwe kweli kweli. Yes, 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 yes. Ni kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa. Utambulisho umetamatika, na hiki ambacho nakishuhudia hapa ni baruti zikiwa zinapigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, yes, ni siku ya kilele cha wananchi. Kama ambavyo unashuhudia hapa ni wananchi wakiwa wanafanya mambo yao. Baruti zinaendelea kulipuliwa hapa na watu wanaendelea hapa kwa shangwe kweli kweli. Naam, naam, ni Benjamin Mkapa. Hii sio Dubai, hapa sio Uarabuni, ni Benjamin Mkapa, ni Benjamin Mkapa. Watu wakiwa wanaendelea na shangwe kweli kweli, watu wakiwa wanaendelea na burudani kweli kweli. Na wakati huu baruti zinaendelea kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Yes, yes. Wananchi kama ambavyo unaona, mambo sio mchezo, mambo sio kidogo. Na wakati huu tukiwa tunasubiri mechi kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows kama ambavyo unashuhudia. Yes, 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 yes. Ni Young Africans hawa. Siku ya kilele cha wananchi ambacho unakishuhudia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Baruti zinaendelea kupigwa, lakini wakati huu maandalizi ya mchezo wa kirafiki kati ya Red Arrows dhidi ya Young Africans yanazidi kuendelea, na watu Shamra shamra ni nyingi kweli kweli. Naam. Haji Manara anasema wameua. Haji Manara wanasema wameua. Na shangwe na maandalizi ya mechi yanaendelea. Yes, kama ambavyo unaona kikosi sasa kinaanza kupasha joto, kupasha misuli kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Red Arrows. Baluti zinaendelea kupigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja umechafuka, wananchi wanaendelea kushangilia.
Sana warembo.
Njoo dogo zangu.
Njoo njoo bana. Mambo?
Safi.
Mashallah, mmependeza.
Hii ni familia ya Kaylin Mill. Ni wadogo zangu na ni wanachama wa Young Africa.
Kabisa.
Tusiongee mengi sana. Nadhani watani wameiona Young Africa. Na wakitaka watuchambue sisi, wachambue Young Africa ya dakika 45 za mwanzo. Lakini wakichambua Young Africa ya dakika 45 za kipindi cha pili, wataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo niwaambie waje kamili gado.
Waje kamili gado.
Yaani waje kamili gado. Gamondi amesema ilikuwa tarehe 5. Wakachukua hamsa. 8-8 ni holiday, watapewa zawadi ya 8-8. Wasijivunje kama Inonga alivyojivunja. Wasitafute kuumwa kichwa, hatutaki. Tunawasubiri kwa hamu zote.
Lakini lini si mmeshinda kwa mbinde sana kwa penalty.
Wao jana walipewa penalti walifunga. Shida sio kushinda kwa penalti, unaye mpigaji penalti hawana. Hii Young Africa imeongezeka ladha, Young Africa haijapungua ladha. Wao walipewa penalti walifunga, hawakufunga. Kwa hiyo tuwaambie tarehe 8, sasa tunaomba mechi hiyo saa 6 mchana.
Vipi? Yaani waje mapema lakini wao performance yao jana uliona, lakini
Saa 6 mchana mechi iwe. Simba ni ile ile.
Chama. Tumalize tuanze na Chama sasa.
Kwanza walisema Chama hawezi mpira wa spidi. Waje hapa watuambie.
Kwa hiyo Chama kacheza vizuri.
Chama alikuwa hachezi mpira wa spidi, alikuwa anacheza na kina nani mbele? Chama huyu ni Chama mpya kazaliwa jamani. Chama huyu anakuambia nipe nikupe nitembee. Kapunguza njonjo, yuko makini kwenye marking. Ya
Kuna striker leo kushinda goli ile. Akipiga wa.
jana alicheza? Jana alicheza.
Alicheza kwanza mchezo.
Jana sijaona mchezaji hata mmoja aliyokuwa anaongelewa na Ahmed Ally.
Mkumuona. Kabisa. Hata wa mawigi ukumuona.
Sijaona mchezaji hata mmoja. Wakumbe kulikuwa na mawigi.
Akipeperusha mawigi.
Mimi nikajua anamuongelea Nziuka, kumbe mchezaji. Sijaona mchezaji jana.
Sawa.
Huyo Debora mimi sijaona kiwango chake chochote. Goli alofunga ni kama setup alofanyiwa Aziz Ki, alofanyiwa Mudathir na Aziz Ki. Open space bro, hata mtoto under 17 anakufunga. Kwa hiyo Debora mimi hana makali ya kunitisha. Open space ni haki yake kufunga. Afunge magoli magumu kama Clement Mzize alofunga Kaizer Chiefs, alafu mje mniulize ni mchezaji.
Amekukosha nani leo?
Upinye. Mmemuona Duke Abuya?
Dukabuye.
Mmemuona stopa Andambwile?
Timu yako imeruhusu goli dakika za mwanzo kabisa.
Hey.
Hii inakuwa picha gani na tarehe 8 mnakutana kwenye dabi na timu ambayo ina uwezo mkubwa ambao mnakaribiana?
Kwanza badilisha kauli, hamna hatari yoyote inayoniandama mimi. Ukifanya makosa dakika za mwanzoni, mwenzio akikuwili lazima akufunge. Tunaona ameruka free header, asingefunga mimi ningeona ni mchezaji ambaye haelewi maana ya goli. Free header amefunga, ni hongera zake. Hakuna hatari tarehe 8.
Tayari umeshakiona kikosi chako sasa, ukiachia mechi za kirafiki pale Afrika Kusini na mechi ya leo dhidi ya Red Arrows. Unaonaje sasa timu yako kuelekea msimu unaofuata?
Hii Young Africa ni moto mwingine. Young Africa ya msimu uliopita na hii ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukisema umemchoka Diarra, tunakuwekea Komeni anacheza dakika 5, tunamweka Mshery anacheza dakika 5 na hautufungi.
Umemtaja Diarra hapo na leo hii wametangaza pale Engineer Hersi tayari amesaini miaka 3. Kwako wewe unajisikiaje?
Kwangu mimi ni raha, sijui kwa wengine sasa hivi naona wanapata kasheshe.
Kuna wengine kina nani?
Makolo wanapata kasheshe.
Kasheshe ya nini wao?
Kwani hamjui kwamba kipa bora ni Diarra? Tukiachia swala la clean sheet, kipa bora ni Diarra kwa misimu mitatu mfululizo. Statistics zinambeba. Niambie ni kitu gani kinamnyima Diarra kubaki kwenye moto wake? Backline yake bado iko strong, kaongezewa full back Boka. Kitu gani kitamfanya Diarra asionekane mzuri?
Yameandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sherehe yenu kufana.
Inaonekana kwamba mmepoteza muda mrefu, lakini hakuna jambo ambalo mmelifanya. Jemedari akaenda kwa kina zaidi akawaambia mmekosa kazi ya kufanya ndani ya shughuli yenu. Mnaona shughuli yenu kabisa leo hii kama haikuwa katika malengo ya mstahiki kabisa mpaka kumalizika kwa muda huu.
Huyo makamu rais tu ameshtuka na amekiri kwa kupitia wananchi, Benjamin Mkapa ni ndogo. Huyo jemedari ni nani babu? Huyo jemedari anaongelea ugali wake, sisi tunamjibu kwa maneno. Yaani kuna mhamasishaji namba 1 Young Africa, Ali Kamwe, alafu kuna semaji mzee wa Haifa Haji Sunday Manara. Kwa nini tusijaze uwanja tena tarehe 8 kama inawezekana? Kusiwe na sheria ya kugawana uwanja. Wao kama watakubali tuwafungie skrini kwa uhuru, sisi tujaze uwanja wenyewe kama watakubali.
Ahmed Ally akazungumza, anasema nyinyi wote wawili mwelekeni kama mtu mmoja.
Shukrani sana.
Ameanza ile amesoma Onana leo hii ambayo wamemtimua. Alishafunga Simba Day. Kila mtu hatulieni ligi ianze, mtajua kina Debora, kina Debra, kina nani. Ligi imeanza, kila mtu ameona ujinga walioucheza. Na safari hii kazi wanayo. Sisi tumejipima. Unajua sisi tumekuja kupata sherehe, kucheza muziki na kuburudika mengine. Sisi tushaiona timu yetu ikicheza. Hao vijana wamejazana kwa wanaona timu yao, ndio maana muda wote hawazi sherehe yao, ndio mara ya kwanza yule anajua.
Ndio mara ya kwanza. Na wamerudi hawana furaha.
Sasa
Sababu alishaiona Yanga ikicheza na wazungu, wamerudi nyumbani kwao hawana furaha. Wameiona Yanga imecheza na wazungu Augsburg. Yaani wakifikiria ile Yanga iliyocheza na Augsburg, alafu na timu yao ilivyokuwa inarukaruka na APR. Yaani wanajua kitakachowakuta tarehe 8. Mimi nikwambie, jana kilichowaleta hapa sio kutambulishana dada na kaka. Kilichowaleta hapa watu walitaka kujua Israeli Mwenda akapewa mkataba kwenye peji, alafu hapa mtambulisho hakuna.
alafu huyu Godi, naomba tuliseme hii laana itawatafuna na itazidi na inaanza tarehe 8. Why Aishi Manula cha unyama kama hichi? Yule mchezaji anatafuta yake.
Vibaya mno.
Kwa nini hii laana itawatafuna? Ilianza jana, anatambulishwa mchezaji jambazi aliyekimbia.
Kumtambulisha umtambulishi, kumwaga umwagi.
Hivi umeona yule jambazi aliyekimbia anatambulisha? Anaona hadi aibu, apiga makofi hivi. Jambazi wewe umjui?
Jambazi nani? Ah, mimi simjui.
Sikibu. Alafu anarudisha desturi yao ya mchezaji mkubwa kuliko timu. Hayo mambo Yanga yashapita. Sisi tuna wachezaji wakubwa na ana ukubwa kwenye timu yetu. Kubwa ni nembo ya Yanga pale peke yake.
Shughuli imekwisha.
Kibu Denis akirudi tutampa adhabu. Kiko wapi?
Wamemwomba msamaha.
Hajacheza jana. Yaani wao ndio wameomba msamaha Kibu Denis tu.
Wamemwomba msamaha Kibu.
Kibu anafanya last time. Mtoto mshenzi
Yaani
Wamemuomba au wenyewe ndo
yule.
kama una timu na unamwomba msamaha Kibu, hiyo sio timu tena.
wamemsamehe? Wao wamemsamehe.
Wamemsamehe kina nani?
Bwana Simba.
Ya.
Wao ndio wameomba msamaha bwana.
Eh bwana.
Rasta, semaji alituahidi Rasta leo. Umemwona Rasta?
Rasta
Semaji Ali Kamwe alituahidi Rasta leo kutoka Ulaya.
lini alikama kusema?
Rasta yupi yule?
Umemsikia semaji?
Sijawahi kumsikia.
Rasta.
Alichotuahidi sisi ni timu nzuri ambayo tutakuja kuiona kwenye pichi. Na wote tumeondoka hapa tumeridhia kwamba timu yetu ni nzuri, yeyote aje.
Alafu subiri mwambie.
Swala la Rasta sio shida.
Wala sio shida zetu. Sisi tuna quality kubwa sana, yani hatuwezi kuanzia mchezaji wa kawaida kama yule.
Rasta wa
Hatuwezi hata siku moja.
kwetu anapata namba wapi wewe?
Sisi tunatekenya, tukimaliza kutekenya wao wanaongeza pesa.
Godi Yanga hamasa siku 4 viwanja viwili full house. Hii ina maana gani?
Giza. Hamasa siku 4
Full house viwanja viwili.
bado, yani kama light kama Dar es Salaam kungekuwa na viwanja vingine kama hii Benjamin Mkapa, tungeweza kujaza hata viwanja vinne. Hapa kilichobaki ni kwa wanayanga kwamba timu imerudi kwa wanachama vizuri. Wanachama sasa ni amri kwao kujisajili kwa wingi, kuihudumia timu. Haiwezekani 60,000 imejaa na kule kwenye 30 imejaa, alafu wanachama wa Young Africans wanaosoma kwenye mtandao wanasoma 80,000, 60,000, 70,000. Sio sawa, sio haki. Kila mwana Yanga anatakiwa itendee haki klabu yake, na ambavyo inatupa furaha wote, basi tuihudumie kwa pamoja. Kwa mimi rai yangu kwa wanayanga sasa hivi ni lazima kwenda kuitafuta kadi ya wanachama, tuihudumie timu yetu. Huu msimu huu hauwezi kuwa wa kawaida. Kama makamu wa rais kutoka Ikulu, yani kadi ya Yanga sasa hivi Ikulu ipo ujue, kwa sababu makamu wa rais kachukua kadi yake na maana inaenda kuishi Ikulu.
Na hiyo ambayo umesikia hiyo ipo visible. Kuna ile ya invisible. Yani mtu unajua utaki. Unajua mama hapa katika speech yake aliongea amesema wanangu wawili, mmoja Yanga mmoja Simba, kwa maana kamaanisha Majaliwa, kamaanisha na Dr. Philip. Yeye mwenyewe anajijua Yanga, lakini
Amesema yeye yuko katikati.
Iko kote.
katikati wapi anawaficha madunduka nao wajione wasijione wapweke.
Hawezi.
Wasanii wamewakimbia, viongozi wanawakimbia. Sasa kama mama naye akiwakimbia watabaki na nani?
Bwana, shukrani sana.
Amina.
Ila dua mbaya, nani dua makabila pole.
Bwana, hao ni wananchi.
Mzee wa soka Momo.
Oya,
Siendi nasema si ai mama si.
Isike.
Kama wewe mwanga mdogo wangu.
Assalamu alaikum. Haya, wapeni nafasi warembo hao. Wapeni nafasi watoto wazuri. Waingie ulingoni.
Uko tayari jamani?
Hatumana ya kutolea.
Lakini sie. Bwana, mbele yetu yupo Godi Yanga, lakini pia yupo Fumau mshairi nambari 1 au nambari 1 wa klabu ya Yanga. Tayari watu walianza kupata ubaridi baada ya kuona klabu ya Yanga mmejaza uwanja mmoja na Lumbesa uwanja wa pili wa Uhuru. Siri ya mafanikio ni nini, Godi Yanga?
Fumao mshairi.
Endelea baba.
Siri ya mafanikio ni kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inajiita uwanjani.
Tayib.
Sisi tuna timu ambayo ndani akitoka mtu anaingia mtu. Yaani una uhakika kabisa. Umeona namna ambavyo leo Gamondi amekuja kuwaonyesha wanayanga kwamba timu yenu kuna hii ambayo inaanza second half na nikaitoa nikaiingiza nyingine. Yaani kuna timu ambayo ina uwezo wa kucheza na National Ahli Dar es Salaam na kuna timu ambayo inaweza ikacheza na Mamelodi South Africa muda mmoja na timu yote ikapata matokeo. Yaani ile ya South Africa ikapata matokeo na hii ya Dar es Salaam ikapata matokeo. Simaanishi kwamba tuna vikosi viwili, sijui ucheze kimoja kicheze na Mtibwa, kingine kicheze sijui na labda na JKT Tanzania. Tuna kikosi kimoja kinaweza kucheza na National Ahli na kuna kingine kinacheza na Mamelodi na bado Yanga inaondoka na matokeo kwenye mechi zote mbili. Sasa wana Yanga kwa kuwa timu yao walishaiona na Augsburg, wazungu kule Ujerumani, walishaiona Yanga ikicheza na Kaizer Chiefs, Kaizer kala 4. Wana Yanga tayari walishaiona Yanga na Galaxy, tayari timu walikuwa na imani nayo. Hapa kilichobaki kwao ilikuwa kuja kufuata burudani, na burudani zilikuwa nyingi kwa sababu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi maandalizi yanakuwa makubwa. Hebu just imagine hili jambo angekabidhiwa Madunduka, yani wapewe uwanja saa 6 ya usiku wafanye maandalizi, alafu watu kuanzia saa 2 asubuhi waingie uwanjani wakute maandalizi yamekaa sawa sawa. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo management ya Young Africans inapaswa kupongeza kwa 100%. Hakuna Mtanzania, mimi nakwambia, aliyekuwa anaamini kwamba Simba wakimaliza tukio lao Yanga wataanza kuutumia uwanja kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 2 asubuhi, Yanga kilele cha wiki ya mwananchi kianze kufanyika. Hakuna huyo Mtanzania. Mimi nimeona kwenye peji za waandishi wengi wakionyesha mastika na mabango yaliyowekwa kwenye uwanja wa Taifa na wale madunduka kwamba uwanja umechafuka, Yanga watawezaje kufanya maandalizi? Leo mmeamka na sherehe zimeenda vizuri, maandalizi yalikuwa bora, uwanja umependeza, quality zimeonekana, uwezo wa Young Africans kwenye kuandaa mambo makubwa makubwa umeonekana. Ndio maana nawaambia hata vile vituzo tuzo vyao vile walivyotuletea vile vituzo vya kufanana kama kula na doto, kama lile jambo angetokabidhi Yanga, ala, yani mngekuja kushuhudia MVP anakula Ballon d'Or, Ballon d'Or kweli, kiatu cha dhahabu mkikiona. Haiwezekani nchi na madini alafu kiatu cha dhahabu kisiwepo. Shekhe, ungeona mambo mazuri makubwa mengi. Kwa hiyo sisi tuna dunia yetu tumejitengenezea, na hiyo dunia yetu tunajitengenezea, ndio maana uwezi ukaona kama kwao wanalinga na Wesu Wesu na barua si barua sijui.
Kibarua.
Yaani wewe mchezaji mdogo kama Barua ndio unatoka kwenye madunduka dei unarudi mtaani unasema umemwona Barua. Barua unakuja kunitambia mimi Barua wewe? Unakuja kunitambia Wesu Wesu na akili kweli? Hivi mimi nikianza kutaja hivi wewe umeona Max Nzengeli leo kama cheza Kazadi fullback namba 2, wewe umeona?
Wewe timamu kweli?
Ulijua hilo? Yaani kuna mechi tunakuja kufanya roho mbaya.
Fujo.
Roho mbaya. Si mlisema watachezaje Max, Chama, Azizi na Pacome. Kuna mmoja hapa sasa Max kumbe anaweza akaja kaswitch akacheza hapo beki ya kulia. Yaani anakaba hapo anaenda kuongeza mashambulizi. Hiyo ni roho mbaya ambayo inaandaliwa tarehe 8. Mimi nawaambia uwanja kama watashindwa yani bora wasilete timu, na kama wataileta basi mashabiki wao wasije, watu wache wenyewe.
Kwa nini?
Tumepanga kufanya ugaidi mzito shekhe. Yani tarehe 8 hakuna, unajua hakuna umswalie mtume, hakuna ujamaa. Unamwona kama huyu tumemletea ujamaa, yani kwa sasa tumemwalika kwa sababu tulioalika wote wamekataa. Yani kaalikwa Wydad kakataa, kaalikwa ule Orlando Pirates kakataa, kaalikwa Mamelodi kakataa, kaalikwa National Ahli kakataa. Kila mtu anaogopa mziki wa Yanga. Hasa huyu kwa sababu alikubali na timu ya jeshi na makubaliano ndio alikuwa kama haya kwamba bwana Nakuja lakini usiniadhibu sana. Yaani ni hukumu kwa level yangu. Ndio maana unaona kuna muda tumemchanganyia hadi Dennis Nkane acheze namba 2. Yaani ili mradi. Lakini kuna shughuli zetu. Sasa kwenye shughuli zetu Djigui Diarra kaka golini kwenye shughuli zetu leo ya Okwasi sijamuona Otola hapa.
Ndio mambo kama
Kwenye shughuli zetu yule bwana yupo. Kwa huyo si Kitale wanasema wana Kitale, si wana Kitale si Kitale.
Kiwalaza.
Huyo Kitale ajua kabisa kuna Yao Kouassi Attohoula ambaye anakuja na kushambulia na anakukaba kijeshi jeshi. Oya.
Godi naomba Godi.
Oya, kwenye shughuli zetu oya.
Godi.
Unamwona ule muda ule? Unamwona ule Duke Abuya ule? Oya, Pacome Zouzoua sijui leo umemwangalia au ukumbuki ubolozdadi fulani hivi. Ukumbuki ule National Ahli alofanya ule mbaya. Sasa leo alikuwa anapasha misuli moto. Pacome Zouzoua shughuli yake tarehe 8. Oya, wasije. Oya, na kama watakuja. Oya, kama watakuja. Hapa zile ni zinaitwa ambulance nini? Si ndio migari ya wagonjwa ile?
Ndio hizo.
Iongezeke. Watapata kesi. Ile migari ya wagonjwa iongezeke tarehe 8. Hapa marehemu watapatikana.
Mzalamu asije akashindwa kumbeba bure.
Tena huyo Mzalamu wa
Ameongoza kumzidi bingwa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki ambacho Yanga wamekifanya, mashabiki wao wameiga kupitia upande wa pili. Kuiga jambo zuri si baya. Yanga wameitikia kwa wingi, wameisherehesha shughuli yao, imekwenda vizuri kabisa. Kongole kwao.
Kikosi cha mtani kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya wakulima, unakionaje kukabiliana na kikosi chenu?
Kwanza nataka nikwambie Simba imezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 36. Ukisikia Simba Day asilia ni hiyo kwenye dabi. Kwa hiyo tuliamua kucheza tarehe 3 Simba Day kwa sababu ya ratiba ya TFF. Ndivyo? Kwa hiyo ile siku ya tarehe 8 ambayo tunakwenda kukutana na mtani ndio siku ambayo Simba anaenda kuadhimisha miaka yake ya kuzaliwa, wanaita birthday, ndivyo? Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, siwezi kusema nani na nani kwenye hiyo mechi. Naheshimu sana dabi, naheshimu sana mpira. Na pia siwezi kumaliza maneno, yoyote atakayeamka vizuri anaweza kushinda hiyo game. Na
Msemaji wao ameweza kurejea tena na amerudi kuwa wa moto zaidi hata ya hapo awali, nikimaanisha hadi Sunday Manara. Kwa ujio wake kwenu nyinyi hamna shaka yoyote ile?
hapana, yule ni msemaji, hachezi mpira. Yeye ni mtu ambaye mimi najua kabisa ni mtu wa propaganda, anatimiza wajibu wake kwenye kuongea. Haongezi chochote ndani ya pitch. Kikubwa anajaribu kwa motivate wachezaji wanajitambua kwamba wao thamani gani ndani ya klabu ya Yanga. Hiyo ni ambayo yeye ana play. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Haji Manara anasimama kwenye engo yake, ana play part yake. Na wachezaji wanacheza kwa kile ambacho wanafundishwa na Gamondi, na wao wanakishika na kwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo Haji Manara mimi naamini kabisa ana play part yake kwenye kuhakikisha anaipambania Yanga ili waweze kufika mafanikio, na wao kama viongozi wanamwamini kama msemaji wa Yanga.
Tukimzungumzia Fadlu Davids pamoja na Gamondi, unawaona wapi ama makocha wao unaonaje katika hizi ligi za Tanzania?
Hilo swali unalonijibu nafikiri majibu yake tuwe na subira. Soon tu tutakwenda kupata majibu. Kati ya Fadlu ni nani ambaye atamzidi kimbinu ndani ya pitch? Tuwe na subira, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, twende tarehe 8 tuifike na majibu tutapata siku ya tarehe 8. Kwa sababu siwezi kusema kati ya Gamondi na Davis ni nani bora kwenye mbinu. Bado siwezi kungamua kwa sababu hawa bado naamini kwa hawajakutana kwenye mechi yoyote kwenye pitch. Kwa hiyo siwezi kusema nani na nani anaweza kawa bora zaidi. Lakini kwa huyu ambaye nimemuona mimi Gamondi ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa kocha wangu naye angamue jinsi gani akwenda kumwataki ili na sisi tuweze kuwa na furaha mjini. Tunasononeka kwa muda kupigwa mara mbili kwenye pre-season moja kwenye msimu mmoja imetunyong'onyesha. Kwa hiyo tunahitaji na sisi turudishe furaha. Naam.
Kwa hiyo mnamwamini na mna matumaini makubwa sana kwa Fadlu Davids.
Wewe pila la jana umeliona? Watu walikuwa wanateleza. Na uzuri wa kitu ambacho Simba walikuwa hawana, wanapokuwa hawana mpira walikuwa wapo slow, lakini ukiangalia jana Simba inapopoteza mpira fast wanaenda kunyang'anya mpinzani, wana block line zile. Kwa hiyo nafasi nyingi wanakuwa wanaziziba kwa mpinzani, anakuwa hayupo comfortable. Muda huo huo Simba wanajaribu kupress. Tumeona vijana kweli wale ni miaka 18, miaka 17. Simba hawajasajili wazee, ni vijana wadogo. Mimi naamini Tukiwa tuna muda wa kuwapa wale vijana, tutaendelea kuifaidi Simba zaidi ya miaka 4 hadi 5 ikitupa vikombe. Lakini naamini baadhi ya mashabiki wa Simba tusiwape pressure wachezaji, tuendelee kuwapa subira kwa sababu sisi tupo kwenye transition. Yanga wao wanaitafuta kutengeneza consistency ile walioishia mwaka jana, wanahitaji kuendeleza msimu huu. Tuwaache Yanga msimu huu. Ila kwenye upinzani mimi naamini hatuwezi kuacha. Acha tuoneshe kile ambacho tunacho. Tuangalie, iache mvua inyeshe, tuangalie panapovuja. Naamini kabisa vijana wangu ni wapambanaji, wana age nzuri, umri wao bado unaruhusu kupambana. Naamini kabisa mimi kwangu Simba siipi pressure. Ikitwa wa NBC kwangu mimi itakuwa kama bonus, lakini 24 25 sitegemei kama Simba atakuwa bingwa.
Unakubaliana na kauli ambayo anasema kwamba vijana wenu si kwa msimu huu ila ni kwa miaka 3 ijayo?
Of course tunaambiwa kwamba Simba wanaenda kutengeneza project mpya. Unapoenda kutengeneza ujenzi, usitegemee ujenzi wa haraka. Tutengeneze msingi mzuri wa vijana, ile project wajue kabisa kwamba tunaenda hii, tuenda nao zaidi ya miaka 5. Kwa age ambao wako nao wachezaji, kuna miaka 19, 20, 23, 24, si ndivyo? Kwa hiyo wana energy nzuri ya kupambana miaka 5 kutupa ubora, performance nzuri na kutuletea vikombe vingi ndani ya klabu ya Simba. Kwa huu ni muda sasa hivi mashabiki na wapenzi wa Simba tuendelee kuvumilia. Yapo tumeshangilia jana vizuri, lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Tukipigwa hata tarehe 8, tuendelee kuwavumilia hawa vijana kwa sababu tunaenda kwenye transition, tupo kwenye project mpya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukiendelea kuwafariji na kuwa motivate watatupa vitu vizuri zaidi.
Gumzo kubwa ni kuhusiana na mastrika wenu wawili kuelekea kwenu na kwa mpinzani. Jana striker wenu ameweza kukosa penalty, lakini huyu wa leo kaweza kupata. Ukiangalia huu muonekano wa hawa mastrika wawili, kwako wewe unakupa muono gani?
Huwezi kumjaji mchezaji kwenye swala la penalti. Stephen Mukwala amepiga penalti nzuri tu. Na ukiangalia jinsi ambavyo maudhui aliyopiga ile penalti, alikuwa tayari kashampoteza golikipa. Ila nyuzi tu ndo zilikuwa kidogo, mahesabu yake yalikuwa yamepungua. Yote kwa yote huwezi kwenda kumjaji mchezaji kwenye swala la penalti. Hata wachezaji wakubwa wanakosa penalti. Aziz Ki tumemuona juzi kwenye mechi ya CRB amekosa penalti kwenye wakati mzuri, moment nzuri ya kwenda kufanya maamuzi. Yote kwa yote huwezi kwenda kumlaumu mchezaji ndani ya kwenye mapigo ya penalti. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la penalti ni swala zuri, kuna kupata na kukosa, japo ina asilimia 99. Kwa hiyo mimi naamini upande wa mchezaji wangu Stephen Mukwala ni mchezaji mzuri, aendelee kujiamini. Makocha waendelee kumtengeneza kisaikolojia, ajue yupo kwenye klabu kubwa ambao ni ya 6 katika bara la Afrika, ina mafansi wengi na pia imeshapata tuzo nyingi za kafu, si ndivyo? Kwa hiyo aamini hicho kwamba wanahitaji kupata kile ambacho yeye anacho kutupa na sisi tuendelee kufurahi.
Mudathir anazidi kuwapigia simu, mtapokea lini?
Mudathiri yule ameweza mashabiki wake kuweka simu sikioni kuhakiki kwamba mashabiki wake wanaendelea kuenjoy. Haina maana kwamba yeye akiweka vile basi anapigia Simba. Mimi si uaga, mimi napendaga kuongea fact sana sister. Yeah.
Asante sana.
Poa poa.
Bwana, nataka uniambie kitu kimoja. Umezungumza kwenye mazungumzo yako kwamba klabu ya Simba waoni msimu huu wakiwa kama ni ya ubingwa moja kwa moja kwa sababu wana project mpya, lakini kwenye vilabu vikubwa kama hivi vya Simba na Yanga huwa hawanaga msimu unaofuata. Wao huwa wanaamini wanahitaji matokeo kila wakati, kama ilivyo Madrid, Barcelona, timu kubwa zote zilivyo. Na kwa nchi hii Simba na Yanga hawajawahi kuwa na subira ya kusubiri ubingwa miaka miwili mitatu. Unaposema uioni ukichukua ubingwa Simba, unataka kutoa ujumbe gani kwa wana Simba?
Yaani mimi nina hoja yangu tu ya msingi kwamba Simba wamefanya mabadiliko ya kikosi kikubwa, ambao kikosi cha kwanza asilimia kubwa ukimwangalia Chama, Saido, Kanuti, Inonga, Kennedy, Babasa, kwa hiyo ina maana wachezaji wote ambao walikuanza first 7 wakina Louis Miquissone wote hawapo. Wamekuja kikosi kipya. Kwa hiyo hii kutengeneza chemistry, muunganiko wa kikosi unahitaji muda. Sasa ukiwa shabiki mfia timu unahitaji kuona timu kwa haraka inatengeneza muunganiko. Ndio maana nikasema endapo Simba kama wakiwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25. Yep.
Hofu yako nini? Simba ni klabu kubwa.
Hofu yangu mimi ni kwamba tayari tulishakuwahi kufanya usajili kama huu. Msimu uliopita tumesajili wachezaji 14. Wakaja pale waliokliki ni mchezaji mmoja, wawili, watatu. Si ndivyo? Kwa hiyo inaweza ikawa ni hivyo, usajili ni kamari. Wakiwa, ndio maana nikaweka option mbili. Wakiichukua ubingwa kwangu mimi ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kwa sababu tuliwahi kumuuza Chama, tukamuuza Louis Miquissone, Wakaja watu mbadala ambao ni placement yao, lakini hawakufanya kile kitu ambacho wale waliondoka walikuwa wanatupa. Kwa hiyo tukabaki tunawalilia wale wachezaji, tukaendelea kuwakumbuka. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa nabakisha maneno. Ni tofauti na mashabiki ambao wanaanikiza kwamba hii ni timu bora bora, tunaenda kuchukua kila kikombe. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye napenda kuongelea mpira. Sipendi kuongea ushabiki. Kwamba leo na kesho niweze kupata point ya kusimamia kwamba ikitokea kwamba Simba amekuwa bingwa, it's okay, lakini siipi asilimia kubwa kuchukua ubingwa.
Simba msimu huu imesajili wachezaji ambao wako fresh. Tofauti na msimu uliopita kina Babasari walikuwa wamekaa muda mrefu bila timu, na wamesajili wachezaji ambao mpaka wana hadhi ya kuwa ma MVP walipotoka. Kuna na magoli takriban 10 plus. Uoni kwa sifa hizo wana uwezo wa kufanya vizuri ndani na nje ya kimataifa?
Tumeshamsajili mtu anaitwa Onana, William Ngosomba Onana. Alikuwa ni MVP Rwanda. Kuja hapa mechi kama hii ya tamasha akatufungia mechi goli kwenye mechi ya Power Dynamos, sivyo? Tukajua kabisa tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, mpambanaji, lakini sintofahamu yake hatujamuona tena mpaka kwenye mechi ya Wydad. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kucheza mechi mbili tu. Kwa hiyo ndio maana huwa mimi kama mtu wa mpira nabakisha maneno yangu. Wachezaji wanaweza wakaja kwa spidi, wakiangalia full house wanakuofa kile kitu kwa mechi moja. Kwa hiyo mimi nahitaji timu ionyeshe consistency nzuri ya mechi kama tano. Kweli najua hii Simba kuna kitu inacho, lakini kwa mechi moja siwezi kusema kwamba tuna timu bora. Kwa hiyo mwenye kuamini acha amini. Mimi naondoka na hiyo slogan yangu kwamba endapo Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25.
Unaamini kwamba mashabiki wanachama na viongozi wa klabu ya Simba wako tayari kukosa ubingwa mara ya 4?
Yaani ukiangalia Simba, kiongozi hawezi kuja na pointi ya kusema kwamba jamani, mashabiki na wanachama wa Simba, tunaomba muda huu mwaka huu tuitengeneze timu ili tupate kikosi bora misimu inayokuja. Hawawezi kukuelewa kama kiongozi. Lakini mimi sasa ambaye ni shabiki ambaye najua mpira, hiyo ndo kauli ya viongozi. Mimi kaka nakwambia, hiyo ndo kauli, kwa sababu wanapokuambia tunaenda kwenye transition, tunaenda kwenye project mpya, kwenye Simba mpya, haiwezi kutengeneza chemistry ya haraka. Angalia Fadlu Davids wakati wa pre-season Ismailia alikuwa anatuambia kwamba shida ya Simba ni kwenye wanavyo create nafasi.